Naam, suala nyingine linasema ikiwa mume na mke wamekosana, kisha mke akaenda kwao na akakaa kipindi cha mwaka bila mume kumuuliza kheri wala shari, na hata matumizi kwa watoto hatoi, je, mke huyu bado anakuwa mke halali au anaweza kuchukua uamuzi wa kuolewa na akawa yupo sahihi? Jawabu ni kwamba ikiwa mke ameondoka baada ya kwamba kahtilafiana na mumewe akaenda zake kwao bila ruhusa ya mumewe, basi bila shaka mume hawajibiki kumpa matumizi mpaka arudi kwake. Kipindi ambacho yeye kaondoka mwenyewe bila kupewa ruhusa na mumewe, basi mume hana wajibu wa kumpelekea matumizi mpaka arudi. Ama ikiwa ni kosa la mume, basi hayo tena yataangaliwa baina ya wazee. Ikiwa tena yameshindwa kuamulika, hata mahakamani yanaweza kuamulika. Lakini suala la kwamba yeye hata kama amekaa muda wa mwaka mzima anaweza kuolewa au la na mume mwingine, la, hili bila shaka alijuzu, kwa sababu mke angali yumo katika ndoa ya mumewe, madamu mumewe hakumuacha, hakumpa talaka, hata ikiwa wametengana miaka, madamu mume hakutoa talaka, basi au kama haikufika kesi mahakamani, kadhi akatoa talaka ikibidi, basi bado mke anakuwa yumo katika ndoa ya mumewe yule, na kwa hivyo haijuzu kabisa, ni haramu na ni kosa kubwa kuolewa na mume mwingine, bali hata ndoa hiyo ya mume mwingine itakuwa haisihi na watakuwa wamefanya zinaa, na kwa hiyo watakuwa wameshaharamikiana, kila mmoja hawezi tena kukutana na huyo mwenziwe katika ndoa madamu wamefanya zinaa. Kwa hiyo suala la kuolewa mke aliyetengana na mumewe hata ikiwa ni miaka halijuzu kabisa madamu hakupewa talaka. Na vile vile kama tulivyosema, ikiwa ataondoka kwenda kwao bila idhini ya mumewe, basi mume anakuwa hawajibiki kumpelekea matumizi. Amekuwa makosa yamo kwa mume, na ikawa mwanamke anajihofia nafsi yake, hana budi aondoke, bila shaka itakuwepo ruhusa kama anajihofia nafsi yake kubaki na mume kwa hali ambayo pengine anachelea, kuna madhara makubwa yatamkuta, lakini ndoa ingalipo mpaka mume atoe talaka. Wallahu a'lam.